Mi naitwa Purity Wambui, nimezaliwa Monitho, nikakuja Nairobi 2000 ndio nilifanya form 4, nikakuja Nairobi haajiriwa Kileleshwa, kazi ya nyumba nilifanya for like 6 months ndio nikapata capital, na that is how I found myself now in Gikombaa, kwa sababu my elder sister alikuwa Gikomba. Nimekuwa Gikomba kutoka 202 mpaka saa hii niko Gikomba. Safari yangu Gikomba haijakuwa rahisi, sababu Gikomba kuna kuchomeka, kuuza mtumba, unanunua bale kama hii haujui ni nini iko ndani. Ukinunua tuseme kama mwenyewe anaiuza 10,000, ni wewe uende ukute kiatu haujui hata bei na haijaandikwa bei. So ile hali ya kung'ang'ana kujua kuuza imenichukua miaka mingi kabla nipate mastery ya hiyo kazi na bales zianze kunipa faida. Miaka hiyo yote kutoka 203 mpaka 2015, by 2010 mizigo ikaanza kupotea Gikomba. Nikaenda Sudan, nikafanya hawking huko, Kiarabu najua kuongea kiasi. Mizigo wakati ilirudi 2012 tena nikarudi Gikomba nikiwa na pesa kiasi. Nikaanza kumbroke. Nikatoka pale kwa kumwaga chini nikaanza kumbroke mizigo. But kumbroke pia si rahisi juu ile mzigo umenunua kwa in bulk ndio ukuje uibroke, lazima uwe unaelewa viatu vizuri. So by 2013 nimeanza at least kuelewa viatu vizuri. Ninaweza nunua, tuseme kama nimenunua 10,000, hii ninajua hata nikiuzia mtu 10,500 ataenda naye pia apate 500 yake. By 2015 nilikuwa nimepatapata pesa mingi. Wacha niseme ni pesa mingi kwa sababu at least nilikuwa nimeshika pesa inaitwa milioni 1. 2015 mwezi wa 6 moto ilikuja, mimi nilichomekewa kila kitu. In fact nilichomekewa na like 3.2. Nilibaki na only 300 shillings. In my account nilikuwa na 4,000. So now after nimepata milioni ya kwanza na ni ile pesa nimetafuta miaka hiyo yote, still I did not give up, I did not lose hope. Nilirudi Gikomba tena, but this time now Mungu akanipa a helper, ninamuitanga destiny shaper. Akaanza kunipa mzigo, akaniambia, "Purity, sasa juu umechomekewa na huna chochote, what we will do, nikikuaminia bale zangu mbili kama hizi bila kunipa pesa, unaenda nazo kwa kiwanja, unauza, at the end of the day unaniletea pesa yangu." So nikaanza kupick now from mtu alikuwa milionea, umerudi chini kwa kupewa sasa. So what worked for me was my honesty. Ninapatiwa mtu ananitrustia bales zake, ninaenda ninamwaga kwa kiwanja. Nikimwaga kwa kiwanja, kama nimepata 1,000 yangu ndio nita pocket, pesa za mwenyewe nirudishe. So mwenye mzigo wakati aliona honest yangu, alianza kunipatia sasa in bulk, ananipa a full container. Nikaanza kuprogress haraka. By that year, before hiyo mwaka iishe, 2015 iishe, nilikuwa nimenunua kiwanja na niko almost kumaliza kujenga. So Purity mwenye alitoka nyumbani na green pill paper bag, Purity ambaye hata tutasema hakuwa na mahali anaweza ita nyumbani, as I grew up, nikakuja nikajipata nina mahali ninaweza ita nyumbani, nina mahali watoto wangu wanaweza ita nyumbani. At least now I have a home. That was a year after Gikomba kuchomeka. Maisha ya Gikomba si rahisi. Nikikuuzia bale kama hii sasa, hii inaitwa winter dress, tunaiuza 13,000. Nikikuuzia bale kama hii, hata mimi, hata kama nitakudanganya sana, I don't know exactly what is inside, but nitaenda as per my suppliers, what the supplier instruct me that this is what is inside. But sometimes kwa sababu supplier anaweza taka hii, wale watu wanamsortia mzigo ama wale wanapack, the workers wa pack vitu different. So ni wewe ukifungua hii mzigo, open, piga vitu kama mimi nikifungua, ama ule nita advise mtu hivi, ukifungua bale kama hii, enda fungua, piga pasi kama utaweza, yenye inataka kuamendiwa kidogo ama kushonwa, shona, iuze sasa nguo moja moja. Na wewe vitu za mtumba ni wewe utaelewa hata bei. In fact hakuna kitu imeandikwa hapa bei. Kwa mtu yeyote mwenye anataka kuanza biashara ya mtumba, nitamshauri hivi. Since 203 to 2020 Purity amekuwa Gikomba. Hii kazi ni perseverance.
Kukuwa trusted, kwa sababu mimi after nimechomekea, if I was not trusted na wale watu tulikuwa tunakaa na wao, when I fell down singepata mtu wa kuniamsha. Ni be trusted to you, whoever is selling to you, communicate na yeye, hakikisha unajua physical location hata ya shop yake, kwa sababu watu wengi sana wakora wako. Jua kama vitu zake ni mzuri, visit that place hata kama ni just once. From there you strike hapo, mizigo unatumiwa wherever you are. Mtumba business pays, mtumba business inaweza kubadilishia maisha. So for mtumba hakuna maximum capital ya kuanza, you can start with what you have. Bora to the moment you get that item, ujue sasa you are going to face the client mwenye labda hata hauna kwa mind, unaomba Mungu akuletee just any client mwenye utakutana na yeye.